Takriban mashabiki 8 wa soka wamefariki katika mkanyagano nje ya uwanja wa Yaounde Olembe nchini Cameroon siku ya jana Jumatatu kabla ya mchezo wa hatua ya 16 bora wa Kombe la Mataifa Afrika kati ya Cameroon dhidi ya Comoro. Video zinaonyesha umati wa mashabiki wa soka waliokuwa wakipiga kelele wakikandamizwa katika lango la kuingilia katika uwanja huo uliopo katika mji mkuu wa Yaounde. Walioshuhudia wameelezea matukio ya fujo nje ya uwanja huku maelfu ya mashabiki wakihangaika kuingia ndani kwa ajili ya kuangalia mechi hiyo. Kati ya watu 38 waliojeruhiwa, 7 wako katika hali mbaya zaidi. Mtoto mmoja ni miongoni mwa waliofariki kwa mujibu wa maafisa walionukuliwa na shirika la habari la AFP. Uwanja huo una uwezo wa kuchukua watu takriban 60,000, lakini kwa sababu za vizuizi vya COVID haikukusudiwa kujaa zaidi ya asilimia 80 kwa mchezo siku ya Jumatatu. Shirikisho la soka barani Afrika CAF limesema katika taarifa yake kuwa linafahamu tukio hilo lililotokea katika uwanja huo. CAF anasema kwamba kwa sasa CAF inachunguza hali hiyo na kujaribu kupata maelezo zaidi juu ya kile kilichojiri. Tuko katika mawasiliano ya mara kwa mara na serikali ya Cameroon na kamati ya maandalizi ya ndani, ilisema CAF katika taarifa yake. Kufuatia idadi ndogo ya waliojitokeza katika mchezo wa mzunguko wa kwanza katika viwanja vipya vilivyojengwa kwa ajili ya mashindano ya soka la wanaume, mamlaka ya Cameroon imefungua milango ya viwanja, kuandaa usafiri kwa watu wengi na kutoa tiketi za bure ili kuwarubuni mashabiki. Cameroon ilishinda katika mchezo huo dhidi ya visiwa vya Comoro waliomaliza na wachezaji 10 kwa mabao 2-1 katika mchezo huo wa kutinga hatua ya robo fainali.